Kiongozi akisimama kuongea na raia, ndio nasikia tukitishwa ati tuje tusemee Mount Kenya. Tutasema because we are elected by the people of Mount Kenya. Ati mtu apange watu hapo, ati ukiongea wakupigie kelele. Mimi nimesema kutoka hapa Mlima Kenya, panga wale wote utapanga wanipigie kelele, but I will tell you the truth as it is in broad daylight, not at night. Wewe go and mobilize Kameme and all the vernacular stations. Tuache kuchochea wananchi tukijitafutia makuu, mnasikia tukitishwa. Mimi sitatishwa na mtu kwenda kuambia watu wa Kameme wanitukane. Nimewaambia hata kesho asubuhi waniamkie. I will continue to tell you the truth as it is. And I quoted a quote in English, Mr. Speaker, you know you are in parliament, that we can never build a kingdom with somebody who is fixated with attention from the village. Hiyo sio kusema unadharau mtu mwenye yako kijiji, ni kusema huwezi kujenga nchi kama wewe bado huoni yale makubwa.